Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umefika, ndugu yangu Muislamu, ukhti muslima, popote ulipo katika ardhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mapenzi yake Allah kukujalia wewe na mimi tukawa katika waja ambao watakaofunga mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, na huenda tukakamilisha, na huenda vile vile tukawa katika waja ambao waliopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakatangulia katika Dar al-Akhir. Mwenyezi Mungu atujalie mimi na wewe tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amin. Ndugu yangu Muislamu, ukhti muslima, tunataka kila jambo linataka matayarisho. Matayarisho nazungumzia leo ni matayarisho ya Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ni kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini utayarisho kuanzia sasa hivi ni mfano wa kwamba unamsubiri mgeni ambaye anayekuja kutokea mbali, atakuja kutembelea nyumbani kwako usiku. Nyumba yako pengine ina kengele na ina security, lakini wewe bado huamini kwamba huyu mgeni pengine anza akafika akamkuta kengele haifanyi kazi au security polisi amelala, akashindwa kuingia ndani ya nyumba, na wewe ukawacha mlango wako wazi, na baada ya kuacha mlango wako wazi na ukawa unalala usingizi wa kuibia, ili akija wewe uwe karibu umsikie yule mgeni. Na ndivyo inavyotakiwa Lailatul Qadr, matayarisho ya Lailatul Qadr. Matayarisho ya Lailatul Qadr uanzie kuanzia sasa hivi. Vipi unafanya? Sali sala zako zote tano za jamaa msikitini, na iwapo hukuweza kusali zote tano, basi sala mbili zisikupite, ambayo ni sala alfajiri na isha, usali msikitini jamaa. La pili ni kwamba uwe unasoma dua baada ya salati al-asr, Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Dua hii akipenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuisoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hadithi ambayo ilipokewa na Sayyidina Aisha. Dua ya tatu, jambo la tatu, kumi la mwisho, jaribu sana uwe unaamka usiku unasali qiyamul layl, na baada ya qiyamul layl unaomba Allahumma ya muqallibul qulub thabbit qalbi ala dinik, Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Kwa hiyo ushajitayarisha katika kumi zako za tatu hizo, na inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia wewe na mimi tuwe katika ambao waliojaliwa huo usiku bora katika usiku bora. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.